Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Na mimi swali langu naulizia, kuna aina mbili za viongozi, kuna mufti
Kuna aina mbili za viongozi wapi?
katika Uislamu
Burundi. Unasema hivyo
hapa Burundi. Kuna mufti na kuna kadhi.
Naam.
Nitakujua kadhi yeye anahusika na kitengo gani katika Uislamu?
Naam. Ama mufti sio lazima ujue.
Nimetaka kujua kadhi.
Unataka kadhi. Alhamdulillah. Naam, katika taratibu ya uongozi ndani ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi, kama alivyosema Bilali wetu, kuna viongozi kwenye ngazi ya juu aina mbili. Kuna mufti sawa na jina na kuna kadhi sawa na jina pia. Anauliza, anasema kadhi anahusika na nini? Naam. Kila swala lolote linalohusu dini ndani ya nchi yetu, anayehusika nalo ni kadhi, sawa na katiba ambayo tunatembelea ya mwaka 2018 haijabadilika. Kwenye kipengele cha 32 kimepangwa hivyo kwamba Baraza Kuu la Mashehe nchini Burundi, ambaye kiongozi wake ndo kadhi, linashughulikia maswala yote ya dini bila hata limoja kwenda pembeni. Imeandikwa katika lugha ya Kifaransa, wanasema le Conseil supérieur des cheikhs au Burundi est chargé de toutes les questions religieuses sans exception aucune. Baraza Kuu la Mashehe nchini Burundi ndilo laulizwa kila swala lolote linalohusu dini bila kutoa hemu hata limoja. Kwa hiyo ni masuala ya kadhi na baraza lake la mashehe. Na kwenye baraza la mashehe lina matawi. Katika matawi ya baraza la mashehe kuna uongozi wa umoja wa maimamu ambao uko chini ya baraza la mashehe. Kisha kuna uongozi wa umoja wa misikiti uko chini ya baraza la mashehe. Kisha kuna uongozi wa umoja wa kina mama, AFEMEBU mnaitwa nyinyi, Association des Femmes Musulmanes du Burundi, ambao uko chini ya baraza la mashehe. Kwa hiyo na mufti kwa mujibu wa katiba, kadhi na baraza lake ndo lina uwezo wa kumsimamisha pindi ambapo atakiuka kunako sheria ya dini baada ya nasaha. Kwa hiyo baraza la mashehe ndio fasi ya mashehe na wasomi wote wa dini. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mnaweza mkachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwenu, na mkapenda jambo kumbe ni shari kwenu. Hapa alipotuweka Allah, hapa ndio bora na ndio tulikuwa tunapataka bila kujua kwa wakati ule. Ama mufti, hata kama ukuuliza min babil faida, mufti anahusika na nini ndani ya nchi yetu sawa na katiba yetu? Mufti yeye ndiyo muwakilishi wetu anayetuunganisha Waislamu na serikali ya nchi. Kila swala lolote serikali inataka kujua kuhusu Muislamu, Uislamu, masomo ya Qur'ani, misikiti, ibada, tafsiri ya Qur'ani, sijui kuna irhab, nyinyi mnaita terrorist, hawaulizi baraza la masheikh, wanamuuliza nani? Mufti. Kwa hiyo mufti ndio anatuunganisha sisi na serikali, ndio majukumu yake. Ama baraza la masheikh na mufti awe shekhe na yeye yuko huko. Kwa hiyo tofauti ni hapo, na ndio maana jana nikasema yale yote yaliulizwa hapa, kama kuna ushahidi wafike kule waweze kuyasema ili nasaha zianze kutoka. Ndio dini, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Naam.